Niliitwa benki nikaambiwa hizi hati za nani? Nikamwambia ni za kwangu. Akasema huyo mtu mkopo kashindwa kulipa, inabidi wewe ulipe. Nikamwambia mimi uwezo wangu napika mihogo. Waliniambia yule mtu alilipa mara mbili tu katika hilo deni la milioni 10. Na kulipa tena hakuonekana. Wakaniambia mahojiano zaidi hakuna, tushakwambia hati hizi hapa na sura yako na jina lako na picha yako, utakataa? Kaambia nafanya kila aina ya kazi mpaka kokoto nimeuza. Mchanga nimebeba mimi. Nauza mihogo, niuze mandazi. Stili familia. Milioni 6 mimi sijawahi kuishika mkononi. Naipata wapi?
Pia ni washauri hawa watu wa mabenki, kwa anavyokuja mtu kabisa na hati zake, dokumenti zake, wajiridhishe huyu ndio mwenyewe na mwenyewe wamemwona, sio mtu tu anaenda na picha, kivuli cha picha kwa niaba ya mtu mwingine, sio sawa.
Mtazamaji wa Global TV, tumefunga safari kutoka Sinza mpaka Mbagala Kuu kwa Mkwama anapoishi mama anayefahamika kwa jina la Adija Kimea Magogo. Mama huyu mwenye watoto watatu na alikuwa akiishi na mzazi mwenzie, lakini baadaye mzazi mwenzie alichukua hati za nyumba na kwenda kumdhamini rafiki yake, na baada ya kumdhamini akachukua mkopo wa shilingi milioni 10 kwenye benki moja na kuanza marejesho kidogo kidogo. Baadaye hakuonekana tena kwenye marejesho. Sasa benki wamekuja kwa ajili ya kuweza kupiga mnada nyumba yake kwa deni la shilingi milioni 6. Mama huyu analia, ni wapi atawaweka watoto wake? Mzazi mwenzie amemtelekeza na familia. Anaomba mamlaka ziweze kumsaidia kwa namna moja au nyingine ili aweze kulipa japo kidogo kidogo. Hali yake ni ngumu, watoto, familia inamwangalia yeye, yeye ndio baba na ndio mama. Chanzo cha tukio hili lilikuwaje? Kwa nini mume wake huyo alichukua hati za nyumba? Yeye alifahamu au kufahamu? Kaa na mimi uweze kufahamu. Nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi. Kwanza mama, pole kwa matatizo, na ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Adija Kimea Magogo.
Nini kimetokea mpaka ukaamua kutuita tuweze kufika hapa?
Kilichotokea naona nanyimwa haki za msingi kwa sababu mimi na nyumba yangu, mume wangu alichukua hati kwenda kumdhamini mtu mkopo. Baada ya hapo ule mtu sijui alikoenda nako na mume wangu naye alinikimbia akinitelekeza na watoto 3.
Ilikuwaje mpaka mumeo akachukua hati na kwenda kuchukulia mkopo?
Nilikuwa naishi naye na kipindi hicho mimi ni mzazi wa wiki moja. Sina habari yote ninayojua. Kumeshaenda kudhaminiwa huo mkopo, yule mtu simjui kama ni nani. Niliitwa benki nikaambiwa hizi hati za nani? Nikamwambia ni za kwangu. Akasema huyo mtu mkopo kashindwa kulipa, inabidi wewe ulipe. Nikamwambia mimi uwezo wangu napika mihogo, sina uwezo mkubwa. Kama nitakubali kulipa basi mnikubalie nilipe, ninachokipata nilete. Wakaniambia sawa. Baada ya hapo nilipa kama mara 3. Wakaniambia hiyo hela unaoleta ni ndogo, nataka ulete hela nyingi, ama sivyo tafuta mteja uuze nyumba. Kaambia mimi nitaishi wapi na wale watoto, naishatelekezwa.
Pole sana. Na ulikuwa unalipa kiasi gani ambacho benki walisema kwamba ni kiasi kidogo, lakini mkopo ulikuwa ni wa shilingi ngapi?
Mkopo wa shilingi milioni 10. Wakaniambia tumeshatoa riba zote, lipa hiyo hiyo tu aliyochukua. Nikaa mara ya kwanza nilipeleka 300,000, mara ya pili 300,000, mara ya tatu nikamwambia leo nimepata 100,000, wakapokea. Mara ya nne nilitoka na 200,000 nyumbani, wakazikata wakasema hiyo hela ni ndogo, tunataka hela nyingi, deni la muda mrefu.
Na katika deni la milioni 10 ambao walikuwa wamechukulia kwa hati yako, ambayo unasadai kwamba mume wako ndio alitoa hiyo hati kwa ajili ya kumdhamini rafiki yake, alikuwa alishalipwa shilingi ngapi? Ni kwa maana deni lilibaki shilingi ngapi benki?
Waliniambia yule mtu alilipa mara mbili tu katika hilo deni la milioni 10, na kulipa tena hakuonekana. Nikamwambia mimi simjui sasa hata kama niseme nini. Lakini kwa sababu ya kulilia mimi napala na wanangu, Nitakubali tu hata nilipe miaka 100, lakini nkomboe ardhi ya wanangu.
Na huyo mume wako yuko wapi? Na je, mlifunga ndoa na mmebahatika kupata watoto wangapi?
Sikufunga naye ndoa, nilipata kupata watoto 3 na sijui alipo, na mwaka wa 10 sijawahi kumuona sura yake wala kunipigia simu. Napambana mwenyewe na familia yangu.
Na huyo ambaye alikuwa amepewa hiyo hati kwa ajili ya kudhaminiwa achukue mkopo, unamfahamu?
Simfahamu hata nimuone hivi, hata niongee naye simjui. Sijawahi kuona sura yake.
Kwa nini ukuhoji benki kwamba hati zangu zilifikaje hapa, na je, huyo aliyechukua mkopo yuko wapi? Na kama ulioji benki wanasemaje?
Wakaniambia mahojiano zaidi hakuna, tushakwambia hati hizi hapa na sura yako na jina lako na picha yako, utakataa? Kaambia sikatai, ndio. Sasa nafanyaje? Asema kauze hiyo nyumba ulete hela. Kaambia jamani, naishi wapi? Asema si hatujui, nataka hela. Naumia sana jamani, mwenzenu.
Na nyumba hiyo ulijenga mwenyewe au mlijenga wote wewe na mumeo?
Mimi mwenyewe baba nilipambana kwa kila aina ya kutafuta mia. Sina hata sumnia kwenye banda hili, jasho langu tu, utafutaji wangu ukiwa ni mdogo, nafanya kila aina ya kazi mpaka kokoto nimeuza. Mchanga nimebeba mimi. Nauza mihogo, niuze mandazi. Stili familia.
Pole sana. Ni mama analalamika kwamba hati yake imetumika vibaya na anadaiwa kuwa alikuwa mzazi mwenzie ambaye amebahatika kupata naye watoto watatu. Alichukua hati kwa ajili ya kuweza kumdhamini rafiki yake ambaye alichukua mkopo wa milioni 10 kwenye moja ya benki hapa nchini Tanzania na akatoweka bila kulipa madeni hayo. Sasa benki imekuja kwa ajili ya kuweza kutaka marejesho yao na wametaka wauze nyumba. Sasa mama, unafanyaje? Je, uliweza kuwatafuta wakwe zako, mashemeji zako ili kuwaelezea sakata hili ambalo linakusumbua na watoto wako hapa, na hii ndio nyumba ambao wanajihifadhi kwa maana ya kulala na kuamka?
Yule baba mkwe yake, babake kijijini ni mzee sana, mama wa watu, hata kutembea kwa shida. Hapa niko mimi tu na tulikutana huku Dar es Salaam. Na mimi ndugu sina, kama unavyoniona tu. Nimekuja kufanya kazi miaka hiyo, nikapata ufahamu nikawa na hili banda. Kwa hiyo ndugu na mimi pia sina, zaidi ya watoto wangu tu.
Na ukiwashirikisha majirani pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kutokana na sakata hili, naye anasemaje?
Majirani wananionea tu huruma, wananisikitikia kama juzi lilivyoletwa mnada. Mwenye kulia alilia kwa machungu. Anajua mimi toka yangu saa 10 ya usiku kauze mihogo shule, rudi yangu ni saa 2. Walilia wengine kwa uchungu. Inauzwa milioni 6. Nitaipata wapi mimi?
Nini unataka kifanyike ili kuepuka kuuzwa kwa nyumba yako milioni 6?
Walichotaka ni hela tu, wanipe hati yangu. Wanaambia tafuta hela uchukue hati. Hati hii inaondoka mama, tumepiga mnada hapa milioni 6 kitanzania. Milioni 6 mimi sijawahi kuishika mkononi. Naipata wapi mpaka niweze kukulipa?
Pole sana. Inaumiza kwa jinsi ambavyo unavyoona mtazamaji wa Global TV, lakini bi mkubwa kama unavyoona hapa ana bubujiko la machozi na mawazo ni mengi kwelikweli. Na vipi kuhusiana na maisha ya hapa nyumbani, wewe na watoto wako? Nani ambaye anasababisha kupata riziki ya watoto kwenda shule pamoja na hapa nyumbani?
Mimi mwenyewe ndo napambana. Waende shule, wale. Mimi sikai nyumbani baba, unavyoniona hivi ni shule kufungwa tu. Jirani wananifanya kunitamani kwa kutafuta hela za watoto wangu waende shule wasiadhirike. Niwatafutie kula, niwatafutie vifaa vya shule. Mimi mwenyewe ndio maisha niliyokuwa nayo hapa.
Na wamesema hapa utakaa kwa muda gani kabla hawajapiga mnada?
Walipopiga mnada walisema mimi nimepewa siku 10 niweze kuondoka, nyumba ikalipiwe halali kule benki na atakayenunua.
Na leo ni siku ya ngapi?
Leo ni siku ya 3.
Kwa zimebaki siku 7 tu.
Ndio.
Na wewe mwenyewe umejipangaje kuhakikisha kwamba sasa unaepukana na hili na nyumba yako inabaki kwako?
Mimi sina hata shilingi, pato ninachopata tunaishia kula na matumizi ya watoto basi. Hata shilingi ya kuweka sina. Sababu ningekuwa nao hata mlango ningeweka. Watoto wangu wanafunga pazia. Ndio mlango wetu. Tunalala mapanya, lakini nasema wanangu vumilieni. Tutakuja nunua mlango. Naombeni Mama Samia, sikia kilio changu. Nikiwa mwanamke mwenzio napambana. Naombeni jamani, na Watanzania wenzangu waliokuwepo nchi za nje, wa hapa Tanzania, naombeni mnisaidie kwa hili. Ndio shida yangu naolia nayo, wenzenu silali mimi. Nawaza pa kuweka ubavu wangu na familia. Naombeni msaada jamani, yoyote atakayeguswa, chochote nitapokea.
Na mtu akiguswa na sakata lako na akataka kukusaidia, anakusaidia kwenye namba gani mama?
Kwenye namba inaanzia 0782610370.
Hiyo ni namba ya kampuni gani?
Airtel.
Na jina linatokea nani?
Itatokea Hadija Kimea Magogo.
Pole sana.
Asante baba.
Fika kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa na kuweza kumfahamisha kuhusiana na hiyo benki kutaka kupiga mnada nyumba yako kwenye eneo lake.
Nilifika jana nikajielezea, nikamwambia tunakuja kunadi nyumba, akaniambia ndio ile benki imekuja, deni ni la muda mrefu na kule kuna hati yako hujalipa hilo deni. Sijaweza kuwazuia kupiga mnada kwa sababu hujalipa hela kwa wakati. Kamwambia mimi sikuchukua mkopo na nilianza kulipa kidogo kidogo, alinipokelea. Baada ya hapo wakaniambia hela unaoleta ni ndogo, tunataka hela kwa wingi. Kaambia mimi sina hela nyingi, sina kazi, mimi naganga njia tupate kuishi. Akaniambia basi sina cha kukusaidia tena.
Huyo ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Nimemkuta mtendaji.
Ombi lako kwao,
Niliomba sana jamani, nipokeni kidogo hichi. Wakasema hapana, unataka hela nyingi. Nikamwambia kwani mtu akichukua mkopo analipa yote au kidogo kidogo? Anasema deni la muda mrefu.
na walikwambia ni muda gani tangia deni lichukuliwe?
Anasema deni linapata miaka 12. Lina miaka 12 deni hilo. Nikaanza kulipa mwaka 2003. Wakanikataza hapo hapo, sikuendelea tena.
Jina langu naitwa Ismail Mlaponi, mwenyekiti serikali ya mtaa wa Mbagala Kuu Kaskazini ulioko kata ya Mbagala Kuu.
Kwenye eneo lako kuna mama anaitwa Hadija Magogo ambaye ana sakata la nyumba yake kutaka kupigwa mnada kwa shilingi milioni 6. Anadai mume wake au mzazi mwenzie alichukua hati kwa njia ya udanganyifu bila yeye kujua na kwenda kumwekea bondi mtu ambaye alichukua mkopo kwenye benki. Sasa benki imekuja juzi kwa ajili ya kupiga mnada milioni 6 nyumba yake. Unafahamu nini kuhusiana na sakata hili?
Obviously hili sakata kwa kweli ilikuwa silijui rasmi, kwa sababu ilikuwa majuzi kama sikosei, siku ya Alhamisi niliona watu fulani wamekuja pale wakifuatana na mjumbe wa nyumba kumi nyumbani kwangu. Alipofika pale akajitambulisha kwa sisi ni mawakala, tumetumwa na benki kupiga nyumba mnada iliyoko kwenye mtaa wako. Nikawauliza nyumba ya nani, wakanitajia hilo jina la huyo mama. Lakini huyo mama simfahamu vizuri kwa sababu sijawahi kuonana naye. Kwa hiyo nikawaambia, mnafahamu taratibu za mnada? Kwa sababu taratibu za mnada kwanza, mpaka mnafikia kupiga mnada nyumba ya mtu, muwe mmefuata taratibu zote za kisheria, ikiwemo kutoa tangazo kwenye gazeti la serikali, lakini pia kuna vikao vile vya maridhiano ya kukaa. Je, mmefuata hiyo? Akasema tumefanya hizo njia zote. Nikamwambia sasa hivi mimi na haraka haraka najiandaa na safari, nendeni ofisini, mtakuta yuko mtendaji pale, mtamuelezea. Kwa bahati nzuri walifika hapa, walimkuta mtendaji, wakamwonyesha zile document. Kuna document ambazo alisaini mtendaji wa kwanza kabisa zinazohusu hilo swala la huyo mama. Lakini mtendaji akamwambia, mimi siwezi Kusaini kwa sababu hili sakata mimi silifahamu vizuri. Kwa hiyo leo mlivyokuja nyie kuniambia hizi habari, hata mimi pia ilikuwa sijapata taarifa iliyo rasmi la hili sakata.
Sakata hilo lipo na inasemekana kwamba nyumba hiyo imepigwa mnada na mama akapewa siku 10 tu za kuweza kuishi, na leo ni bado siku 7 ili nyumba yake iweze kuuzwa. Labda kama mwenyekiti, unamsaidiaje mwenye mwananchi wako?
La kumsaidia kwanza aje hapa tujue hizi habari ni za kweli. Kama nilivyokuambia mimi nilikuwa sijui kwa yeye ndio mkopaji au sijui ilichukuliwa tu hati ikapelekwa huko na huyu anayedaiwa kuwa ni mume wake, mimi sijui. Kwa hiyo siwezi kujua kitu ambacho yeye amekaa nacho moyoni tu. Hajaja kwangu rasmi na kuniambia hizo habari. Mimi sizijui kabisa, ndio kwanza nasikia leo.
Kwa mujibu wa mama Hadija, anasema alifika hapa na alikutana na mtendaji.
Alivyokutana na mtendaji, nafikiri mtendaji kama alivyosema, aliwahi kunielezea kuwa alivyofika hapa alisema kwa sababu lazima ufuate taratibu za kupiga huo mnada. Alimshauri tufuate taratibu na wewe ujue haki yako iko wapi. Kwa hiyo kwa vile kwangu leo limefika rasmi, huyu mama itabidi nimtembelee ili nijue tatizo lake likoje.
Rai yako ni nini? Na hili inawezekana ni tukio la ngapi kwenye mtaa wako la nyumba kupigwa mnada na benki?
Kwanza nije tu kwa rai yangu ni kuwa tuache mfumo dume. Alafu pia ni washauri hawa watu wa mabenki, kwa anavyokuja mtu kabisa na hati zake, dokumenti zake, wajiridhishe huyu ndio mwenyewe na mwenyewe wamemuona, sio mtu tu anaenda na picha, kivuli cha picha kwa niaba ya mtu mwingine, sio sawa. Laiti kama mwenyewe angekwenda pale tujue kweli amekopa mwenyewe. Kwa hiyo mimi nitakapokutana na huyu mama mwenyewe atanipa hali halisi kama ndiye yeye aliokopa au hakukopa yeye, nitajua.
Asante.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.